Hakuna kitu kibaya kama wivu.
Kweli.
Mume wangu.
Asante. Yaani mke wangu ndo maana mimi nakupendaga sana.
Umeanza tena. Wewe tena umeanza.
Kwa sababu gani? Unajua kunizingatia.
Na enjoy pia kuwa na wewe mume wangu.
Eti eh? Ama kweli mke mwema anatoka kwa Mungu. Na mimi kwa wewe naamini nimepata mke mwema kabisa.
Sawa mume wangu, nashukuru kwa kunisifia, lakini nafurahi pia kuwa na wewe.
Vizuri kabisa mke wangu. Sawa bwana.
Mume wangu, jua mizizi sasa hivi ina mizizi.
Hivyo hivyo ndio maisha yetu.
Ufanye na yeye tununue shamba tulime.
Wewe unaweza kulima wewe?
Hata kama siwezi, lakini hata kama mwenzangu sio kwa miezi.
Haya bwana. Tafanya kama unavyotaka. Ndio. Tafanya kama unavyotaka.
Sawa, ndio maana nakupenda hapo mume wangu.
Au sio? Ah, sawa bwana. Sasa mke wangu, mimi bana naona kama muda umenitosha.
Wewe tena, maana ushashiba nao.
Tayari.
Basi.
Ngoja nijiandae niondoke kazini maana muda wenyewe umeshaingia.
Mjakazi sasa. Haya, sawa. Sawa.
Vitu vyangu tayari.
Shati lako lipo hapo kwenye meza. Nashukuru kwa kuja kunitembelea.
Asante dada. Najua nini dada? Nafurahi sana kuona nyie na Shemu nasikilizana. Nafurahi. Hivyo tu.
Unajua nini mdogo wangu? Hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Ila ninachoshukuru sana Mwenyezi Mungu amenijalia mume mwema, mume ambaye tunakaa tunasikizana, tunaishi kwa upendo licha ya biashara zake, kipato chake ambacho yani hakijiridhishi. Lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu sana na amani ndani ya moyo.
Najua dada.
Haya.
Basi mimi naondoka.
Mbona mapema?
Ndio hivyo, baki salama.
Wasalimie. Haya. Haya. Hakuna. Kunywa.
Nataka nispendi na mke wangu.
Au si?
Leo nataka tuspendi.
Niambie.
Mke wangu, kwanza tuachane na yote kwa sababu kuna kitu nilikuwa nimekiwaza sana, kwanza tukijadili tukiweke sawa.
Sawa. Leta mambo.
Samahani kama atakuwa nakukwaza kwa namna moja au nyingine.
Wala.
Mke wangu, hiyo kukakaa nyumbani yani sio nzuri.
Ni kweli.
Kwa mimi nimewaza kitu kimoja, inabidi ufanye biashara.
Kweli mume wangu. Mume wangu, utakuwa umewaza jambo la msingi sana. Yaani, kwanza umefikiria nini? Kuna kipindi ulikataga unajua.
Unajua mke wangu, mimi nimewaza kitu kimoja. Unajua hii kukaa nyumbani sio nzuri. Sio kwamba na kutokana wala mke wangu, mimi ninachohitaji ufanye biashara.
Mume wangu, jambo la msingi sana. Yaani ukiangalia mimi hata humu ndani nimeshachoka, unajua kukaa nyumbani tu siku nzima.
Yaani mke wangu, wanaume tunapokosea ni kutaka kuweka wivu sana kwenye mambo ya msingi.
Na wewe ulikuwa na wivu wa kijinga.
Kwa mke wangu mimi nilichokiwaza, yaani tukifanya biashara, wewe ukusanya huku, ukusanya mimi nikakusanya huku, tukiweka katikati. Sisi watu wa nchi. I say.
Ni kweli, unajua nikwambie kitu. Watu wanapokuona unashinda ndani tu, unashinda ndani tu, wanakuchukulia poa sana unajua.
Kweli? Hiyo kweli. Na unajua mke wangu, hakuna kitu kibaya kama wivu.
Kweli bwana.
Yaani wivu ndio ulikuwa unasababisha yote mpaka nashindwa kuwaza mambo ya maana kama haya.
Ulikuwa unafeli wewe. Muone vile.
Kweli hiyo mke wangu. Na unajua mke wangu, sio kwamba nakuruhusu ufanye biashara au tena zianze habari zingine.
Hamna bwana.
Jua kabisa hatutaelewana.
Nimeshachoka kusikiliza stori zako mbovu. Alafu stori zako zote mimi nazo hapa. Mambo yote unayofanya kwa mtaani mimi nayapata yote. Wewe si malaya tu. Alafu nakuja hapo unanipamba pamba eti ho, nataka nikufungulie biashara. Mpuuzi mmoja wewe. Nimekaa hapa nasikiliza upuuzi tu. Hebu niache.
Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu,
Ah, mke wangu.
habari za kazi?
Salama, hali vipi?
Safi. Samahani kwa kuchelewa kuleta chakula.
Ah, usijali. Naona unanijali sana mke wangu.
Hamna, chakula hichi mume wangu.
Ah, sawa. Sema nina kazi kidogo hapa mbili tatu, ngoja nimalizie. Nitakula baadaye kidogo. Kwa hiyo unaweza ukaniwekea tu hata hapo.
Haya, sawa.
Basi sawa. Mtoto umemwachia nani?
Ah, nimemwachia Alisa nyumbani.
Ah, okay sawa.
Chakula hichi mume wangu.
Sawa mke wangu.
Kazi njema.
Haya poa, baadaye. Ah.
Nimefurahi kuongea na wewe. Nimekumisi pia. Kweli. Nakupenda pia. Kweli eh? Nakupenda pia mpenzi wangu. Alafu nisikize nikwambie kitu. Inabidi upange siku tuonane. Haya. Haya. Basi nitakucheck baadaye.
Zamda. Yaani unatoka ndani unakuja kuongea na wanaume zako. Alafu hata hauoni hata aibu mbele ya mume wako.
Wewe kama nani? Eh? Alafu nimeshasema humu ndani kila mtu aishi maisha yake. Ishi maisha yako, mimi niishi maisha yangu. Habari za kufuatilia mimi sipendi.
Zamda, ina maana leo wewe umefikia hatua hiyo? Haukumbuki ni wapi mimi nilipokutoa mke wangu?
Nisikize nikwambie kitu. Ukiniona naongea na simu, jua naongea na wanaume wanaojua thamani yangu. Unanuka. Yaani ungejua ninavyokuona wewe, wala hata usingenisogelea.
Mke wangu, kama kuna sehemu ambayo nimekosea mke wangu, naomba unisamehe.
Hebu toka huko.
Yaani wewe kuamini kote kule eti oh, tukianza kula nakupenda nakupenda, kumbe malaya mkubwa wewe. Sasa nakwambiaje, shika mwanao huyu hapa. Utamlea mwenyewe na usinitafute.
Mke wangu, vipi tena?
I had too many reasons to be there. Sio muhimu sana. Yeah, lakini wakati mwingine nategemea, si unajua hizi business baba. Sio rahisi bwana. Ila hamna shida, wiki ijayo mimi nitajitahidi tena nitakuwa huko. Sababu sasa hivi na mambo mengi sana yananikabili hapa mbele. Alafu kama unavyojua mdogo wangu yuko chuo ujue. Okay. Nakuelewa sana ujue bro. Sema sasa wewe naye wakati mwingine unakuwaga unazingua kwa sababu unakuwaga una force vitu ambavyo haviwezekani. Basi sawa, hamna shida. Mimi niko maskani tu hapa, nataka nipumzike pumzike, baadaye nielekee nikaangalia nani hapo. Kuna mpira hapo, kuna kiligi fulani wanacheza hapo, kuna uwanja wa Juma Mzee.
Ah, basi sawa, haina shida bro. Poa.
Vipi sasa hivi?
Mama, sio vizuri, acha.
Sio vizuri nini?
Hivi akili imechukuliwa baharini au?
Ah, Sayuni unaongea? Kweli? Akili? Nenda baharini.
Kwa hiyo unavuta sigara, hauoni aibu?
Vipi?
Sayuni mama. Njoo mwanangu.
Unanikimbia?
Hivi wewe, yaani umeona kunywa mipombe yako huko, kuvuta misigara yako huko, umeona haitoshi uje nayo mpaka nyumbani, si ndio? Afu tena unavuta mbele ya mtoto, unafundisha nini huyu mtoto?
Nishakwambia kila mtu ana maisha yake bana humu ndani. Hii ndio starehe yangu mimi. Kwa unapenda kunifuatilia wewe?
Hivyo mwanamke, yaani umepatwa na nini mke wangu? Kipi kinachokusibu wewe mwanamke?
Ni wewe hapa. Sipendi unifuatilie. Vipi bana? Fanya maisha yako.
Sawa. Wewe nifanyie tu hivyo. Ila ipo siku Mungu atanilipia.
Kwa change.
Twende mama.
Haya. Watu wanalipa na Mungu.
Wewe umekuja hapa, unaonyesha kabisa sura ya huzuni, unaonyesha mtu kabisa una matatizo, unataka kuniambia. Haya. Haiwezekani mtu umekuja hapa hausemi chochote, umekaa tu uongei chochote, na wakati nakuona kabisa haupo sawa. Sasa mimi nikusaidiaje? Nitajuaje shida zako? Haya bwana, naona wewe umeshindwa kuniambia mimi, basi kamtafute mtu mwingine ukamwambie.
Mke wangu dada.
Mke wako
Mke wangu sasa hivi kabadilika.
kabadilikaje?
Mimi mwenyewe sijui dada yangu. Kwa mara ya kwanza mimi naongea na mke wangu. Tulikuwa tunashauriana vizuri tu kuhusu swala la kumfungulia biashara.
Ikawaje?
Tumeongea vizuri, tumemaliza, lakini ghafla dada yangu kabadilika.
Hapo hapo naomba unieleze vizuri, umemfanya nini yule binti wa watu?
Dada yangu, nadhani hata mwenyewe unanijua vizuri. Wewe ndio umenilea.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana mimi sasa hivi nije nibadilike tu. Imefikia hatua dada yangu.
Mke wangu anachukua mashuka anaenda analala sebeni. Kweli dadangu? Zamda sasa hivi amekuwa ni mlevi wa kutupwa. Hauwezi amini. Mimi mwenyewe mke wangu nikimuuliza, nimekosea wapi mke wangu tuyarekebishe. Lakini mke wangu hataki kueleza wala nini. Haiwezi amini dada yangu. Ananiambia mimi sasa hivi ati mke wangu mimi nanuka. Kweli?
Au mjamzito? Eti.
Hamna. Hamna.
Kama unanuka unanukaje? Sikia. Nitampigia mimi simu, nitamuita hapa nyumbani kesho. Na wewe pia uje hapa. Sawa?
Sawa dada.
Kesho nitampigia simu mimi, nitamuita hapa nyumbani. Wote mje hapa nijue tatizo ni lako wewe au la kwake yeye.
Sawa dada.
Sawa. Makubwa. Zamda huyu ninayemjua mimi
Huyo huyo mke wangu dada.
hata siamini kwa kweli. Yaani hata siamini hata kidogo. Yaani nitampigia simu mapema tu kesho mje hapa mapema sana.
Sawa dada, naomba unisaidie hilo liishe.
Litaisha tu, atakuja hapa.
Acha mimi niwahi.
Haya bye. Mimi nipo hapa. Haya, wasalimie huko nyumbani. Haya. Jamani, nimeita hapa tuje tumalize hili tatizo. Maana kila siku ni simu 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 za malalamiko, nimechoka sasa. Leo mseme hapa kila kitu kinachowasibu.
Dadangu, mimi kiukweli mke wangu sasa hivi nashindwa kumuelewa. Yaani Zamda yule wa zamani sio Zamda wa sasa. Yaani hauwezi amini dada yangu. Mke wangu anaongea na simu na wanaume mbele yangu.
Jamani, eti vipi? Ni kweli anasema?
Nisikize nikwambie kitu hivi. Mimi sina shida yoyote, ila mwenye shida ni huyu mdogo wako. Ongea naye vizuri tu.
Jamani, hebu niambieni kweli, mniweke wazi. Mniweke wazi shida ni nini? Jonathan.
Sasa dada, shida gani? Kama ni shida, sangeweka hadharani nikatambua. Kuliko kila siku mimi na shida. Nimeshaomba basi nieleze wapi mimi nimekosea ili tuweze kuyajenga na maisha yaendelee. Lakini hasemi mke wangu.
Hebu wifi Zamda niambie. Kuna kitu gani amekufanyia mpaka umebadilika namna hiyo? Wewe nieleze tu ukweli, kama kuna kitu kibaya akakufanyia wewe niambie, mimi huyu ni dada yake.
Wifi, nimekwambia mwenye shida ni huyu mdogo wako. Na kama ningejua kikao chenyewe kinahusu mambo ya kipuuzi hivi, wala hata nisingejisumbua kunyanyua mguu wangu kuja hapa kwako.
Wifi Zamda, wewe ndio unaongea maneno hayo? Wewe Jonathan, ni nini hiki mbona sielewi?
Unaona dada, huyo ni mke wa mtu. Angalia mavazi anayovaa.
Ndio ondoke namna hii? Ndio kafikia hatua hii? Mnaishije nyinyi huko nyumbani kwenu?
Dada, acha mimi niende.
Wapi sasa na wewe na hali hiyo ulikopo nayo unaenda wapi?
Nenda nyumbani.
Makubwa. Sasa ndio unaondoka namna hiyo?
Kweli dada yangu. Hata nishachanganyikiwa.
Ni kazi.
Na kaire kaire nikeogora chenkula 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 chenkule mawe tena yokuko aya. Ningekuwaga mwimbaji mimi ningeua kabisa. Hivi kuwaje nikaishia hapa kufagia fagia hapa kwa bosi wangu.
Karibu sana.
Asante. Karibu bosi.
Ya. Asante.
Mambo poa, karibu. Asante.
Asante.
Karibu bosi.
Asante, asante. Habari za
Salama. Shikamoo bosi.
marhaba.
Shikamoo dada. Marahaba.
Unamwona huyu? Huyu ndio mke wangu. Na kuanzia leo ndio bosi wako mpya wa kike.
Sawa?
Sawa.
Ya, kwa hiyo yale mambo ya tarehe, sijui tarehe 40 na nini, sitaki tena.
Sawa.
Utakuwa unamalizana na bosi wako.
Sawa.
Wife, huyu pia ni dada wa kazi hapa ndani.
Abe.
Anaitwa Melina.
Sawa, nashukuru kufahamu. Nashukuru pia.
Tuende tukapumzike mke. Tuweza kupanda maana ngazi zetu ndefu hizi. Tumeweza. Ana mazoezi.
Unasemaje?
Ndio hivyo mamdogo. Mamdogo ameondoka hapa, amedai anaenda kutafuta maisha yake. Na anadai usimfuatilie kabisa.
Kwa hiyo ina maana huyu mwanamke amefikia hatua hiyo. Amesahau mimi ni wapi nimemsaidia. Amesahau ni mangapi mimi nimemsaidia. Leo hii ananifanyia hivi. Haya ndo anaamua kunilipa mimi. Hivi mwanangu, nikuulize kitu. Kwanzia umeishi hapa, umefika hapa nyumbani, ushaona ni mara ngapi mimi namkoza mdogo wako?
Hapana, mimi sijawahi kuona ukiwa unamkosea.
Sasa kwa nini anifanyie hivi?
Ndio hivyo ameshabadilika.
Sawa. Niko ndani.
Karibu.
Asante.
Karibu, vipi?
Safi tu.
Mbona hivi?
Sio kwema huko.
Jonathan mdogo wangu, umefikia hatua ya kulia namna hiyo? Ni amekufanyaje wewe mwanamke wewe shetani huyo? Jamani.
Yaani mimi sijui ni wapi mke wangu mimi nimemkosea. Yaani hawezi amini dada yangu. Ana wiki ya pili sasa hajarudi nyumbani.
Yaani ana wiki ya pili hajarudi nyumbani.
Ndio dada yangu.
Ah, nishajua.
Sasa hapo ndo nishajua vizuri. Ndio maana siku ile alikuwa amepata jeuri ya kunyanyuka pale, mimi na yeye tunaongea, kaacha maongezi yangu kaonyanyuka kwa kiburi, si ndio? Sasa nitamnyoosha. Yaani yule wala usilie, yule kapata bwana. Kwa hili imetosha, unyamaze kulia, uachane naye kabisa. Yaani sasa hivi inabidi ufocus kwenye mambo yako, achana na huyo mwanamke anayekuumiza kichwa.
Sasa dada yangu, huyu mwanamke ameondoka ameacha mtoto mdogo nyumbani.
Mwanamke wa namna gani anaacha hadi mtoto huyo? Sikia, yule mtoto kamlete hapa. Mimi sishindi kukaa na yule mtoto, umeelewa? Mimi yule ni mwanangu, sishindi kukaa naye hapa. Yeye sikaona aende akatembeze huko. Muache.
Basi sawa dada, acha mimi niende.
Sikiza nikwambie, usiondoke hapa na wewe jazba. Sikia, sikia nikwambie.
Ah dada, mimi sasa nakimbia tena.
Sikia nikwambie. Yaani wewe mwanamke wako wewe na mapenzi yako yaliokuja kichwani, sitolikalia kimya nakwambia. Yaani sasa hivi bora arudi tu kwao, aendelee kwa alikokuwa amekaa. Huyu ni mwanamke shetani. Kwa hiyo kumbe tulivyomchekea juzi hapa amenijibu ovyo. Alifikiri mimi ni chizi. Sasa subiri nitamnyoosha. Sasa napendaga apatage maifi micharuko ndo anaelewa. Sasa ndio hivyo mwenzangu, kama nilivyokuambia. Eh? Mimi mwenyewe sijiwezi. Yaani sijiwezi hata kidogo nikwambie. Yaani sijiwezi. Yaani unaweza kusema labda nakufanyia vitu vya ajabu, labda nakukataa. Hapana, sio kama nakukataa. Mimi mwenyewe hali yangu unaijua mwenyewe. Eh? Kula kwangu mpaka niende nikaponde mawe huko ndo tunakula. Utakula nini? Nitakulisha nini? Eh? Hapa nina vyumba vyangu viwili kama unavyoona. Vyumba vyangu ni viwili tu. Na nina dada yangu, dada wa kazi, na nina mtoto wa dada yangu. Eh? Haya, wewe utalala wapi?
Lakini shangazi, hali halisi mwenyewe unaiona. Mimi nitegemea nikija kwako, yaani wewe ndio utakayenisaidia.
Jamani, mimi ni kweli ni wakusaidia wewe, lakini mazingira yangu hayaruhusu kukusaidia wewe. Msaada wangu mimi nitakaofanya hapa, sikiliza. Huyu mtoto najua ataenda kuteseka. Wewe mtoto niachie mimi, sawa? Mtoto niachie mimi hapa, mtoto siwezi kumshinda kiukweli. Ila wewe nenda kajihangaikie. Sasa hapa cha msingi cha kufanya, nenda kule kwa mjomba kule. Kule kwa mjomba kuna mashamba mengi na vyakula kule vipo vya kutosha, huwezi ukakosa kula.
Basi sawa, acha niende kule kijijini kwa mjomba.
Hapo ndo utakuwa umeongea. Yaani bora uende kijijini kwa mjomba kule. Kule huwezi ukakosa kwanza hata vishughuli vya hapa na pale. Chakula kipo, kuna nyumba kule pa kulala papo. Utakata ile nyumba ya mama mkubwa. Pale mwenyewe hayupo. Pale unaweza ukawa unakaa pale, ubuguziwi na mtu, kula kila kitu kwa mjomba pale. Lakini kusema ukae na mimi hapa, hapana ndugu yangu.
Basi sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Acha niende nikaangalie kwanza kwa mjomba.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, wewe nenda tukaangalie huko kwa mjomba. Najua kwa mjomba, yani wewe kwa mjomba najua huwezi ukapata shida yoyote. Mimi mambo yakikaa sawa naweza nikakuita. Nikakwambia bwana njoo, ila mtoto wewe niachie tu mtoto, mimi sina shida.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, acha niende.
Haya, sawa bwana, na mimi naenda zangu huko na shughuli zangu.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba, unasemaje?
Mjomba, nilikuwa naomba unisaidie. Nyumbani pale ba mdogo ameshanifukuza na sina pa kuelekea. Isitoshe amenifukuza pamoja na mtoto. Kwa nilichokuwa nilivyotoka pale ikabidi nielekee kwa shangazi. Kufika kwa shangazi, mtoto nikaa nimemwacha pale.
Kwa hiyo mimi nikaa sina nafasi ya kukaa pale, ndio maana nimekuja kwako unisaidie.
Toka ulivyofukuzwa huko ulikuwa wapi? Yaani utangitange huko upite pite huko ndio uje hapa kwangu. Mimi nikupokee kwangu hapa wewe.
Lakini wewe ni mjomba wangu.
Sawa, mimi ni mjomba wako, umezunguka zunguka huko, umefanya fanya mambo yako huko ndio unanijia hapa.
Sasa unafikiri mjomba mimi nitaelekea wapi?
Hapa kwangu mimi sina nafasi ya kukuweka wewe. Sijui unanielewa vizuri wewe mtoto. Hapa kwangu nafasi ya kukuweka mimi sina. Ondoka. Ondoka kwangu hapa, sitaki kukuona kabisa.
Mjomba, hapo nisaidie, sina pa kwenda.
Ondoka kwangu hapa. Sitaki kukuona kwangu hapa. Ondoka. Hauna pa kwenda. Mwanzo ulikuwa wapi? Wewe mwanzo ulikuwa wapi?
Mjomba, nitaelekea wapi sasa?
Ondoka. Ondoka kwangu hapa. Sitaki kukuona. Ondoka. Unaweza ukaenda hata kwa bibi yako, sio hapa. Hao watu si hatuelewani kabisa nao. Alafu unakuja hapa. Hivi wewe mtoto. Usirudi hapa kabisa, uondoke. Na wewe wakija siku nyingine kuniita watu kama hawa.
Karibu sana.
Bosi wako nimkuta?
Bosi. Bosi, sijui alikuwa ndani, sijui alikuwa nje. Una appointment naye?
Na shida naye.
Naye? Bosi bwana, bosi hayupo bwana. Bosi hayupo. Bosi. I see.
Vipi, kuna nini hapa?
Mwenye shida ni mimi.
Yes.
Shida gani?
Bro, katika hangaika hangaika yangu yote nimegundua mke wangu anaishi hapa.
Toba. Bosi atakuwa amechanganyikiwa. Amepagawa.
Ingia ndani.
Shafuta majani mabichi.
Ingia ndani.
Bosi, si mimi bodyguard.
Halo, wewe.
Babu.
Kijana. Unasemaje? Mbona sijakuelewa?
Zamda ni mke wangu. Mimi sijaja kwa ugomvi au kwa nia mbaya. Ila bro, unajua ni kiasi gani mapenzi yanauma. Unajua hakuna bouncer katika mapenzi. Zamda mimi nimetoka naye mbali sana. Nimemsaidia vingi. Mimi nimekuja hapa sio kwa nia mbaya. Kikubwa nimekuja kuwatakia maisha mema. Unajua maisha ni kama msasa. Watakusugua, mwisho wa siku utang'aa. Wewe mpe salamu zangu. Jonathan ametoka hapa. Niwatakie mapenzi mema.
Zamda. Zamda.
Be. Vipi, mbona hivyo?
Hivi wewe utaendelea kunifanya mimi mtoto mpaka lini?
Vipi mpenzi wangu, mbona mimi sikuelewi?
Unakumbuka wakati tunaanza mahusiano yetu? Nilikuuliza kitu gani? Nilikuuliza, je, ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu yoyote au je, ulishawahi kuishi na mwanaume? Ulinijibuje?
Nilikujibu hapana.
Huyo Jonathan ni nani?
Jonathan.
Alikuwaga ex wangu, tulishaachana muda sana.
Mwanaume wangu wa zamani sana, tushaachana kitambo sana. Una uhakika?
Ndio.
Okay. Nashukuru. Isipokuwa kesho asubuhi sana nitaelekea airport kumpokea mgeni wangu rasmi. Niko ndani.
Dada, una nywele nyingi ndefu nyeusi, yani nazipenda.
Ehe. We, sifa zote zangu hizo jamani.
Yani napenda nywele zako.
Basi nitakukatia.
Dada, unajua wewe ni mzuri?
Ah, kama wewe.
Bosi hajakosea. Karibu bosi.
Karibu, karibu sana, asante asante. Karibu sana.
Karibu mume.
Stay away. Mke wangu, kama nilivyokuambia mwanzo. Aha. Huyu ndo Melina, binti wa kazi hapa ndani. Lakini pia huyu ndo yule mwanamke mpumbavu aliyemwacha mumewe akanifuata mimi.
Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani? Na una akili gani labda? Unaweza kumwacha mume wako wa ndoa kabisa na kufuata wanaume wenzio? Hivi wanaposemaga kwamba akili ni nywele, sidhani kama ni kweli. Kwa sababu kama ingekuwa akili ni nywele, nywele ulizokuwa nazo nyingi hivi, ungekuwa na akili nyingi sana.
Kweli kweli. Alafu nasikia harufu.
Alafu nasikia kama harufu mbaya hivi. Mara ya mwisho kuosha nywele zako ni lini? Ah, aisee, mume wangu unanichosha.
Nisamee bure mke wangu. Nisamee bure. Anyway. Mke wangu ametoka safari ndefu sana. Na mimi pia nimemmisi sana kwa sababu muda mrefu sijamuona. Sasa basi tupo ndani tunapumzika, sitaki usumbufu aina yoyote. Melina, mwambie huyu.
Abe bosi. Sawa bosi.
Tuna dabi. Tuondoke.
Dada. Dada. Usilie. Dada, hivi ni kweli umemkimbia mume wako wa ndoa? Ni kweli umemkimbia mume wako wa ndoa umemfuata bosi? Usilie dada. Kikoti,
Niambie.
nataka nikwambie jambo. Nina ubuyu.
Hebu lete ni ule kwanza. Maana nina njaa. Ai, aisee.
Sio huo unaofikiria wewe.
Eh.
Bosi.
Hi, bosi kafanyeje kwani bosi?
Bosi simuelewi.
Anaongea Kiingereza nini?
Sio Kiingereza. Yaani bosi aisee kabadilika. Kawa na tabia za ajabu ajabu.
Kakufita chumbani nini? Maana bosi namkubali.
Wewe hajanifata. Juzi kati hapa kaja na demu mweusi. Ila mimi nimemzidi kidogo weusi.
We mweupe.
Mimi ni mweusi sana. Akanitambulisha. Akaniambia, Melina, huyu ni bosi wako, kuanzia sasa ndo atakuwa anakulipa mshahara.
Bosi mpya huyo.
Mweusi. He? Hatujakaa sawa. Tumekaa hapo juzi hapo nje. Nipo na msukasuka. Bosi akaingia na bonge la demu.
Ah, nimekumbuka. Toba.
Usinifie.
Yaani hizi kumbukumbu hizi. Hiyo siku nilikuwepo getini. Hey, akaingia na mtoto mkali, mtoto kajazia, mtoto ana mlima Kitonga.
Yaani mashallah, mimi nilivyomwangalia nikasema huyu kashuka.
Kwani mipua yako ina nini na ulivyo na mipua mikubwa?
Hatari, endelea na story bwana.
Haya. Sasa mimi nilivyomwangalia yule demu ni mzuri, ni mweupe. Ajabu sasa. Bosi si akaanza utambulisho. Kudadadeki aliua.
Aliua nini tena?
Anamwambia baby. Huyu hapa anaitwa Melina, mfanyakazi wangu wa ndani.
Melina wewe.
Mimi nikaitikia, yani Cheo kimepanda.
Yes.
Na huyu hapa ni yule mwanamke mpumbavu mjinga.
Yes.
Amemkimbia mme wake.
Nani kamkimbia wewe?
Yule mweusi.
Sasa mweusi si wewe?
Yanogu nawe. Yule mweusi.
Ah, huyu bosi.
Ogu nawe manya mkorereki.
Unanitukana? Nani?
Yule mdemu mweusi yule. Yule wa kwanza.
Yule mwenye nywele ndefu.
Kamkimbia mume wake wa ndoa afa akaja kwa bosi wetu aolewe.
Ama kweli dunia ina mambo na haya ndo majambo.
Huwezi kumzania.
Mwanamke ana roho nzuri yule.
Yaani
Mwanamke sura imetulia utasema ukoko wa baharini.
Ila ni mweusi kama mimi.
Yule Black Beauty. Waingereza wanasema from the nest of the nation people wear kill ata is the color code.
Hivi umesomaga?
Shule nimeenda. Nilikuwaga bodaboda enzi hizo nikampeleka mwalimu shule.
What do you want? We boss atatukuta.
Bosi atatukuta. Maana kuna wambea wambea asije akaingia hapa ndani.
We nenda getini.
Niende getini. Na ni msosi, kuhusu msosi.
Nitakuletea getini.
Sasa mimi nilie getini bwana.
Si unanijuaga?
Bosi si ajaja kwa nini nani? Alafu
Unataka kukutendani anifukuze kazi? Wewe sitaki mambo hayo.
Alafu Melina nina ukweli siku moja unisaidie. Aise, wewe uko vizuri. Aya, bye.
Nendaga.
Sawa.
Dada samahani. Mambo.
Poa.
Wema.
Kwema.
Naomba unisaidie mwanangu dada yangu kunibembelezea maana analia sana. Nisaidie dada yangu. Yaani hapa nishambembeleza sana yani. Mwanaume ni mwanaume tu, nimehangaika naye sana dada yangu.
Mamake yuko wapi?
Mama yake ndo hivyo kanibwagia mtoto, mimi mwenyewe sielewi tatizo nini, ndo kama hivyo yani unavyoona. Ndo kama hivyo mama yake kunikosana, ameamua kunibwagia tu mtoto kaondoka.
Sasa kwa nini amembwaga mtoto bado mdogo kiasi hiki?
Nakwambia dada yangu wewe acha.
Mume wangu,
Mke wangu,
naomba nisamehe sana. Nimekosea mume wangu. Sijui hata nilikumbwa na pepo gani.
Hamna shida mke wangu, mimi nimekusamehe. Dada, huyo ndo mke wangu, ndo mama wa mtoto. Kwa hiyo nashukuru mke wangu, nashukuru kwa kurudi. Maana kwanza mtoto mwenyewe alikuwa ananisumbua vibaya mno toka ulivyoondoka. Amenisumbua sana.
Mke wangu kipenzi, nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu kinanifurukuta sana katika moyo wangu. Naumia. Nilikosea sana mpenzi wangu. Naomba unisamehe. If I could turn back the time, nisingeweza kuwa na mwanamke kama yule. Mwanamke gani yule? Mwanamke wewe bwana.
Cha kwanza natakiwa kujua kwamba nakupenda.
Yeah. Unanipenda eh?
Yeah.
Sawa.
Na pili, Kwa kuwa nakupenda, ndio maana nimekuwa tayari kusamehe matukio yote yaliyotokea. Lakini pia sikujua ni kwa nini uliamua kufanya vile, uliamua yani ni ibilisi gani alikupitia. Lakini pia nikaamini kwamba labda ni pepo tu, na ndio maana nikawa tayari kukusamehe kwa sababu bado nakupenda. Ila usirudie tena.
We,
Mwanamke uliokuwa naye jua kwamba anakupenda kwa dhati.
mimi nirudie? Ah, we.
Sikiliza nikwambie, wewe ni mwanamke mwenzangu, unatakiwa kutambua unachokifanya hakiko sahihi. Hivyo basi, kama umemkimbia mume wako, ni bora ukarudi kwa mume wako, na kama umekimbia kwenu, ni bora ukarudi kwenu. Kuhusu mume wangu nimeshamsamehe. Tunaishi na maisha yetu kwa amani kabisa. Cha msingi na mfereji, fikiria, kisha toa maamuzi.
Sikiliza nikwambie. Sitaki sasa hivi masuala ya wewe na mdogo wangu. Sasa hivi umemwona sasa hivi halili ovyo, ulimfanya anakuja hapa analia kama mtoto, eh? Sasa hivi mwache kama alivyo. Si ulienda, si tushashukuru. Tuko na mtoto wetu huyu, hatuna shida. Si utuachie na mtoto. Wewe endelea na mambo yako.
Wifi yangu,
Samahani.
niko chini ya miguu yako.
Samahani, Samahani.
Wifi, nisikilize.
Siwezi nikakusikiliza, siwezi nikakusikiliza. Ulinidharau pale tu, nilikuita vizuri tu kwa mambo mazuri tu, lakini pale ulinidharau. Umesahau eh? Sijamaliza kuongea ukanyanyuka ukaondoka. Tena kwa dharau. Leo unakuja usinitie mimi mkosi, samahani, niache.
Nisamehe wifi yangu.
Siwezi kukusamehe na usinipigie makelele tafadhali. Ondoka hapa kwangu.
Mume wangu, amenisamehe mimi. Natambua makosa yangu. Wifi yangu, mimi nimebadilika.
Kimekubadilika kitu gani? Siwezi kukusamehe my dear. Eh? Siwezi, sasa hivi tupo vizuri tu na ndugu yangu. Ndugu yangu sasa hivi ameshakusahau bila shaka. Kwa hiyo fanya tu uende mama, sawa eh? Uliondoka hapa umekaa kwa bwana mwezi mzima huko kwa mwanaume. Leo unakuja tena kwa mdogo wangu. Wewe unataka kumuua ndugu yangu?
Sio hivyo wifi.
Unataka kumuua ndugu yangu?
Mimi mwenyewe nilisielewi nilikumbwa na nini, lakini mimi bado nampenda mume wangu. Wifi yangu, nipeni nafasi hata kwa mara moja. Mimi nimebadilika kabisa wifi.
Umebadilika? Ongea na mumeo.
Najutia mume wangu kwa nilichokifanya. Naumia.
Umesahau mimi ni wapi nilipokutoa?
Mume wangu najua.
Ulikuwa ni omba omba, unahangaika. Nikaamua nikuchukue, twende mwenza maisha.
Usiniangalie mimi tafadhali, ongea na mumeo huyu.
Mume wangu, mimi mwenyewe sielewi nilikumbwa na nini, lakini nimetambua makosa yangu. Naomba mume wangu nisamehe. Mimi bado nakupenda baba. Nisamehe mume wangu.
Hamna kusamehewa, huyu hahitaji kusamehewa hapa.
Gani?
Wewe unampenda ungemkimbia? Si ulimkimbia hapa, anakuja kila siku analialia huyu kama mtoto. Si ulimkimbia, unampenda gani? Ungempenda ungemkimbia.
Dada.
Hamna kusamehewa huyu, hamna kusamehewa. Yaani hapo inabidi tu uende, shoga yangu upo.
Mume wangu, ninakuahidi nitabadilika. Nitakuwa Zamda ile tena. Nisamehe mume wangu.
Dada. Mimi naomba tumsamehe.
Eti tumsamehe. Asamehewi huyu, aondoke tu.
Tujaribu kumpa nafasi ya pili tena.
Emka. Yaani ninakusamehe kwa ajili ya huyu mtoto mdogo.
Sababu kila siku ni anauliza mama mama, unamwambia mamake ameenda wapi? Hivi uko uliko umekaa kabisa kwa amani, mtoto mdogo kama huyu? Wewe ni mama wa aina gani?
Wifi, ninajua nimekosea na ninajutia pia. Nashukuru na nakuahidi mimi sitarudia tena.
Basi usinifanye na mimi nianze kulia.
Mimi ndo mama mwenye nyumba. Mnatakiwa muwe na amani. Kuanzia leo mimi ndo mmiliki wa hapa, sawa?
Oh.
Sawa. Mnapokuwa na shida ya kitu chochote, msisite kuniambia. Sawa? Sawa.
Eh.
Na kuhusu yule, msiweze kumfikiria tena.
Eh.
Kwani ni mwanamke ambaye hastahili kuishi hapa, hakustahili kabisa. Ni mwanamke ambaye ameacha mji wake, amemtoroka mume wake na kuja hapa. Hivyo basi, niwaambie tu kuanzia leo mimi ndo kila kitu. Mnapokuwa na matatizo, mnaweza mkaniambia nikawasaidia. Msiwe na wasi. Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Umesema mwenye shida anaweza akasaidiwa. Basi na upwiru.
Upwiru? Upwiru ndo nini?
Nimekuelewa.
Aya, mimi naenda. Baadaye.
Sawa.
Haya dada.
Sawa.
Mbona shida gani?
Hamna shida.
Unaropoka ropoka tu juu kwamba ni bosi wako.
Sasa unaongea msosi tayari.
Toka hapa.
Nalikwenda zako mbele. Na nipo getini uniite hapa.
Ndugu zangu, mabwana na mabibi, vijana na mabinti, tupo kwenye semina hii. Ni namna gani tunataka kujifunza jinsi jini anayeitwa Bi Ushuzi anavyofanya kazi kubwa kwa watu. Ndio maana tupo hapa, na hata hii semina sio kwamba nimeanzia tu hapa. Hii semina nimekuwa nikifundisha sehemu nyingi sana, na watu waliokuwa wakielewa na kuzingatia ni jinsi gani tunaweza tukashinda hii hali, basi Mungu amewafanikisha mpaka leo. Ni kwamba huyu jini anayezungumziwa Bi Ushuzi, huyu jini ni muharibifu sana. Huyu jini amekuwa anafanya kazi kwa kasi sana, vile ambavyo hata usingeweza kutegemea. Huyu jini sana anafuata kwenye mahusiano ya vijana wetu, biashara, kazi. Huyu jini amesimamia sana maeneo hayo. Huyu jini amekuwa ni mharibifu sana. Anaweza kawa ni kijana amepata mchumba mzuri, moyo wake kabisa umekubali, umetua ule moyo kwamba hapa ndipo nitakapooa sasa, nitaoa. Wamekubaliana vizuri kabisa. Kwa mara ya kwanza kijana amepeleka barua, amepeleka mahali, wameipokea, wamekaa kwenye vikao, wamemaliza vikao vya sherehe. Hawezi kuachia pabaya. Yaani yule anakuja kuharibu palipokuwa pamefikia. Sasa tunasema patamu, tumekaribia kula nyama. Sawa jamani. Sasa pale anapokuwa mmeshamaliza mambo yenu, mnasema sasa bado siku mbili mbele, yule binti au ni kijana, yeye hajalishi, amefata kijana, kitokea kwa kijana sawa, kitokea kwa binti sawa. Sasa anachokifanya wewe binti unagaili, ndio wewe mama ndio unayemuoza huyo binti kwa yule kijana, na mali sasa we mama umeshapokea. Sasa yule binti anakataa, anasema mimi sasa basi. Yaani wamemwandaa kabisa sherehe, wanajua kabisa hii sherehe ni kesho. Leo binti anakataa, anakuambia iwezekani kabisa, wewe binti, kesho ni sendofu yako. Tena ili ionekane kabisa amechafua, yule binti anachukua begi lake anaondoka zake safari ya mbali. Ikiwa ni kijana naye vivyo hivyo, kijana anasema mimi sitaki mahusiano yetu ndio mwisho leo, mimi nimeamua kukuacha. Kwa nini? Kuna sifa gani umeisikia? Utajua mwenyewe. Yule kijana anachokifanya ni handbag begani, anaondoka mbali, unamshangaa tu kwa mbali, anachukua pikipiki anaondoka. Tayari mahusiano yameharibika kabisa hapo. Kija upande wa ndoa sasa, Wababa ambao tayari na wamama tuko kwenye ndoa zetu, anachokifanya huyu adui, anaanza kuona maisha yenu pale yanapochipua, mmekwenda vizuri, mnapendeza, mnasema hapa tumefika, kama magari mnayo, nyumba nzuri, kweli maisha murua wanasema. Pale pale ndipo analeta ghadhabu ya ajabu. Baba unatoka tu nje kuingia umeshachukia. Mimi sipendi tabia hizi, sipendi. Mama anabaki anashangaa, anaangalia hivi ni nini, sipendi mimi, sitaki tena. Umeona? Anachukia yule baba kuashiria kabisa na baba anaondoka. Na kama talala basi kila mtu analala huko. Hilo shuka siku zote mnajifunikaga moja, nakwambia mimi sitaki hata hilo shuka, najifunika la kwangu. Hapo sasa ujue Bi Ushuzi ameishafanya mambo yake. Bi Ushuzi anaweza kageuka akawa panya, akawa mjusi, akawa mdudu yoyote, hata mende, vyovyote vile anaweza kaja tu kana kwamba nyie mnaona huyu ni mdudu, anapita, akajifanya anapita kweli, lakini pale kwenye kupita anakuwa ameishaharibu. Nyie mkija kuangaliana tu mara mbili tena mlikuwa mnajichumu vizuri, alishaharibu pale pale. Mwanaume amekunja sura, kama ni mwanamke anaongeza anavaa na nguo nyingine, ni usiku huo, hataki tena, biashara imeisha hapo, mambo yanaanza kufarakana. Unabaki unawaza kalipita tu hapa nikapanya tu, sijui ni mende, na yamkini alikukuta unataka kukapiga tu hivi, kamekupotea. Basi unabaki unabembeleza, labda nitabembeleza, labda nitafanyaje, itakuwaje, inaishia hapo. Ni chuki, ni chuki, ni chuki mpaka asubuhi, hakuna maelewano tena. Adui ameishapita, muharibifu wa ndoa. Tukija upande wa kazi, yanza upande wa kazi, awe ni baba, kijana, binti, ameajiriwa, ana bosi mzuri, bosi wa kazi, na yamkini amempa mshahara mzuri. Wewe mimi nitakulipa 700,000 hii kwa mwezi, nitakulipa 700,000. Lakini hajalishi ile 700,000, roho inamuuma adui, hataki wewe kuona unafanikiwa, hapendi kabisa kuona kitu hicho. Wewe unachokifanya, unaenda siku ya kwanza, siku ya pili kazini, siku ya tatu kirudi umefura. Mke wangu sipendi kabisa. Yaani bosi alichokifanya leo, mimi sitaki. Bosi leo amekifanya, eti amefika amenifokea. Yaani ile kugombeza kidogo tu imekuwa ni sababu kubwa, chanzo cha wewe kuacha kazi. Haujali kwamba nina familia, haujali nina mke, nina ndugu labda wananitegemea, haujalishi hilo. Eti kukemewa kidogo tu na bosi wako imekwisha, kazi unaacha. Anabaki anafurahia tu kwa sababu tayari ameshaharibu kazi. Hauna kazi, hauna kazi kabisa. Ameharibu, hauna kazi. Ameshapita. Yaani akipita yule jini Bi Ushuzi ameshapita, ameharibu. Hata kama mlipendanaje, mkajichumu, mkajiwao, lakini yeye anachotaka ni kuharibu mahusiano, malengo yenu, matarajio yenu, maisha yenu. Mlipanga mipango mingi, tutaishi hivi, tutakwenda hivi. Hapo ndipo anapataka, anakata ule mrija. Sawa ndugu zangu. Sasa basi, tutapataje kupona sasa sisi? Ukisha kuwa wewe ni mama, uko kwenye ndoa yako, ni baba uko kwenye ndoa yako, na ndoa yako unaipenda, unachokifanya unalitumia jina la Yesu. Ukiwa mama, na hasa wakina mama, sisi ndio tumeambiwa sana tuwaombee waume zetu, lakini tumekuwa hatuombagi wa mama, tunajitokea tu wapi na wapi, mishe zako ukirudi umerudi. Lakini tunatumia kitu kimoja, jina la Yesu, kwamba Mungu uliyenipa mume, umenipa watoto, linda ndoa yangu, linda familia hii, mlinde mme wangu, linda watoto wangu. Mungu anakusikia. Na yule jini atakapofika kweli akiangalia, si ulishaita ulinzi? Mungu linda mme wangu, ndoa yangu, nyumba yangu, linda Mungu. Akifika tayari ulinzi upo, unapona. Umeanza uchumba, sema, we sema tu, mwambie Mungu linda mchumba wangu, mahusiano haya yafike kule uliko kusudia Mungu, mtafika. Akija yule jini anakuta hamna kitu, kuna ulinzi wa Mungu. Sawa ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Amen. Labda baba ana nyongeza yoyote. Karibu baba.
Asanteni sana, natumaini kuwa mjambo. Najua mama ameongea mambo mengi sana na ya thamani, na mimi sasa ninukuu kitabu cha Isaya sura ya 13 ule mstari wa 21, imeandikwa, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko na majini watacheza huko. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko, habari ya jini ushuzi, kama mama alivyosema, ni jini ambaye anaharibu ndoa za watu, mahusiano ya watu. Naomba niwatolee mfano mmoja. Kuna binti, kuna dada alikuja na mme wake pale nyumbani. Walipofika, mme wake akanambia, mchungaji, mimi mke wangu ananichukia. Nikamwambia kwa nini anakuchukia? Akasema sifahamu kwa nini ananichukia. Nikamwambia kwamba basi naomba tuombe pamoja. Yule dada tulivyoomba naye, yule dada alipiga makelele mengi sana hadi majirani wakashangaa. Aliruka kimo kirefu sana, ile jini ikampiga chini. Tayari akawa amefunguka. Nikamuuliza, je, sasa hivi mume wako unamuona mbaya? Akasema hapana, namuona sasa hivi ni mzuri mume wangu. Tayari nikamwambia hapa kuna adui ameshaingia. Huyu ni Bi Ushuzi huyu. Kesha kuja kuchafua sura, muonekane wabaya mweusi, lengo ndoa yenu msifika alipokusudia Mungu. Kwa hiyo huyu ni jini ambaye kwa kweli ametesa ndoa za watu wengi sana. Pia huyu jini, kwa hiyo ukishamtambua huyu jini na ukachukua hatua ya maombi, ndio ushindi ambao ni mkubwa. Pia niseme kwamba huyu jini anaweza kugeuka maumbo mbalimbali. Pia unaweza ukashangaa ndani ya nyumba harufu kali ya ajabu. Najiuliza hii harufu imetoka wapi? Mbona kuna nuka ndani ya nyumba? Mkatafuta labda kuna kitu kimeoza, labda kuna panya, kuna kitu chochote kimeoza, lakini msikipate. Kumbe huyu jini tayari ameshakuja kumwaga ushuzi wake mle ndani, mwabaki mnahangaika, baki mnateseka, jamani kitu kimetoka wapi? Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii zetu, vimeleta shida nyingi, hata kwenye mambo ya kazi huko, kwenye mambo ya biashara, kwenye ndoa za watu, imekuwa ni msiba mkubwa sana.
Sasa.
Na maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Kama una maarifa ya jambo hili, unaweza ukajikuta unafukuza mke wako, unaweza ukajikuta unagombana mabosi wako, unaweza ukajikuta unagombana jamii, kumbe tayari huyu jini ameshafanya vitu vyake. Na jinsi ya kumshinda huyu jini, njia moja pekee kama alivyosema kiongozi wetu hapa wa semina, akasema kwamba ni kumwamini Mungu.
Amen.
Kisha muamini Mungu, kaingia kwenye maombi, ukashirikisha watumishi wa Mungu, wakakuombea. Unapoona ndoa yako ina shida, kazini kuna migogoro, basi mshirikishe washirikishe watumishi wa Mungu, mtafanya maombi na ulinzi wa Mungu utakuwa juu yenu. Itakapokuja hii roho, tayari itakuta kuna kinga ya Mungu iko nyuma yako inakulinda, haitatenda kazi tena.
Amen.
Naamini kupitia semina hii mmejifunza vitu vingi na mtaenda kuwa msaada kwa wengine wenye matatizo kama haya. Mimi nisiseme sana, basi niseme nashukuru sana kwa ujio wenu wa kufika mahali hapa kwa ajili ya semina hii.
Amen.
Asanteni sana.
Amen. Tusimame tuombe. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu liye hai, tunalibariki jina lako. Asante Mungu kwa ajili ya semina hii.
Asante Bwana kwa ajili ya semina hii ambayo Mungu umetufundisha vitu vingi sana kupitia mtumishi wako.
Asante hata kwa waliohudhuria. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu ulikuwa mwalimu mwema.
Habari za biushuzi, tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa baba yetu.
Ninajua Mungu kwa habari hii umewafundisha mengi. Najua wamejifunza Mungu wa mbinguni.
Baba, umesema ya kwamba mtiini Mungu, mkimbie shetani atawakimbia.
Naomba uwafungue sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Mama, tumetii wewe, ndio maana tuko mahali hapa.
Tunasimama kinyume na ila za adui, kila mipango ya uharibifu, kila mipango ya adui.
Imeandikwa, kila pango usilolipanda kwa mvivu lazima litang'olewa.
Ewe jini, nasimama na wewe kinyume kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe jini biushuzi unayetesa ndoa za watu, unaharibu mahusiano, unaharibu kazi, umeharibu biashara, tunakuangamiza kwa jina la Yesu.
Achia ndoa za watu, achia mahusiano, achia kazi zao, achia mipango kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja mipango yote ya adui, ninasambaza moto ulimwengu wa roho.
Ninakutuma malaika wa Mungu, malaika nenda kwenye hiyo jini, mkamate mnyonge kwa jina la Yesu.
Adui pita, nasambaza moto upite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakuangamiza na upanga wa Bwana, ninawasha moto kwa jina la Yesu.
Ninanyonga adui wa haki unayevuruga mipango ya watu, unayeharibu ndoa za watu, nasambaza moto katika ulimwengu wa roho na kupata adui wa haki.
Achia ndoa za watu, achia biashara za watu, achia watu wapate kazi, achia watu wafurahi ndoa zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninapinga kila mipango, nasambaza moto.
Wewe jini ushuzi, tunakufyeka kwa jina la Yesu.
Achia watu, achia wafanikiwe, achia ndoa zao, achia kazi zao, achia mafanikio yao.
Achia watu hawa wabarikiwe, wainuliwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ninatuma nguvu ya Mungu ikupige na kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo.
Imeandikwa neno la Mungu ni nyundo, tunakuponda kwa jina la Yesu.
Ninakamata upanga,
Kwa damu ya mwanakondoo na usiwafate tena katika jina la Yesu.
Nasambaratisha, pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova Shammah.
Amen.